Yes, mambo vipi? Hii ni Simba Fans TV na hapa ni Estadio de Benjamin William Mkapa. Leo kuna mchezo wa Umoja wa Afrika ya Mashariki ambao ulirasimishwa 2000, lakini nikwambie ya kwamba mchezo huu unakwenda kuleta hisia kubwa kweli kweli. Si unafahamu Umoja wa Afrika ya Mashariki makao makuu yapo pale Arusha nchini Tanzania, lakini pia kikubwa zaidi wana kauli mmoja tu, nchi moja mustakabali mmoja, ama watu sehemu hii moja, one people one destiny, ndio kitu ambacho tunaweza kusema kwa umoja huu wa Afrika ya Mashariki. Leo ni Tanzania dhidi ya Uganda. Uganda ni mwanachama ndani ya umoja huo, Tanzania ni mwanachama ndani ya umoja huo. Nikwambia kwamba nakwenda kuzungumza machache na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Lunyasi dhidi ya Vipers kutoka pale nchini Uganda. Remember the name, enjoy the game. Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil is my name. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Na kwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Hajjat. Atakwenda hapa kutuelezea machache kuelekea mchezo huu wa leo. Mashabiki wametamalaki, mashabiki wamejazana kweli kweli katika dimba hili la Mkapa. Lengo ni kushuhudia mchezo huu wa kimataifa. Nikwambia kwamba hatuna dogo Simba Fans TV. Utufate mpaka pale ambapo tutaweka utuo wa mazungumzo yangu. Huyu hapa Hajjat, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa kabisa.
Mbona kama umenywea hivi?
Hamna, sijanywea.
Life inaenda kabisa.
Vizuri sana.
Jua hili ndo limekupagawisha ama nini?
Jua.
Jua eh?
Kidogo lakini sio sana.
Pole sana.
Asante.
Tuambie kwanza hamu yako, furaha yako kutoka nyumbani hadi hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Na kitu ambacho pengine kinafurahisha washabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza mapema katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Safari ilikuwaje huko nyumbani baada ya kuvaa uzi wako umependeza unakuja hapa katika dimba la Mkapa?
Safari iko vizuri, japokuwa tumeanza vibaya kupoteza mechi mbili, lakini bado tuna nafasi ya kujirekebisha makosa yetu, hasa kwa hii mechi ambayo tunacheza kwetu. Tukiwa tumeshapokea pointi 3 kwao, bado tuna nafasi ya kuchukua pointi 3 na zaidi na zaidi ya mechi zinazofuata.
Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka. Baada ya mchezo wa Raja ambao mengi yalisemwa, lakini kubwa zaidi mambo yanaonekana na mpira wa miguu ni mchezo ambao unaonekana. Walituzidi uwezo, wanafahamu hilo. Na leo tunakwenda kucheza dhidi ya Vipers ambao kwao tuliwafunga goli hilo. Unakumbuka?
Ya, nakumbuka vizuri sana kwa sababu
Ulijisikiaje kwanza baada ya ushindi ule?
nilijisikia furaha sana, yani sana. Nilitamani hata yani hiyo game ningekuwa naiangalia Uganda.
Acha bwana.
Kweli.
Kwa nini ukwenda?
Kwa sababu nilikuwa sina imani. Yes, nilikuwa sina imani kwa matokeo ambayo yalitoka, ambayo tulicheza na Raja, watu ambao waliweza kutufunga na kuchukua pointi 3 katika uwanja wetu wa Mkapa.
Ndio. Haya, tuambie sasa leo mnakwenda kucheza dhidi ya Vipers United kutoka pale katika dimba la St Mary's tuliondoka na alama 3.
Yeah, kwa hiyo
Leo ni uwanja ambao Simba hufanya yasiyoaminika yakaaminika.
yeah, leo ushindi ni wa kwetu.
Ndio.
Iwe isiwe. Pointi 3 tutachukua na tutapata magoli mengi sana kwa sababu ndo mechi yetu ambayo tunatakiwa kujidai. Na
Kwa nini mnatakiwa mjidai katika mechi hii?
kwa sababu tumewafunga kwao. Kwa hiyo sidhani kama italeta sifa nzuri kama wao watafunga kwetu.
Kwa hiyo ukimpiga rafiki yako nyumbani kwao, akija kwenu lazima aumie.
Lazima aumie. Asipoumia basi atakudharau kwa sababu umemfunga kwake, lakini wewe amekuja kwako amekufunga pia. Haileti picha nzuri. Yaani inatakiwa umpige ndani na nje. Ndo raha ya mpira.
Mashabiki wa klabu ya Simba pengine mna lipi la kusema? Vipers walikuja hapa Dar es Salaam wakawafunga watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Leo mnakwenda kucheza nao katika uwanja huu ambao walifungwa mtani. Pengine mnaona mkienda kuwalipia kisasi watani?
Lazima tuwalipie, yani kisasi lazima tuwalipie kwa sababu sisi si ndo nchi yao.
Ha? Na ndio wenye nchi.
Sisi ndo wenye nchi yenyewe. Kwa hiyo wananchi wetu wanatakiwa wakubali wakubwa wao tunacheza. Lazima tuwafurahishe, tuwatolee aibu ya kufungwa na Vipers kwao, lakini sisi tutawafunga na tutawafunga mengi zaidi. Kwa hiyo watani watulie tu.
Mtawafunga kama ngapi hivi?
Nyingi zaidi. 5.
5. Acha bwana.
Kweli 5 tutawafunga nyingi sana. Tena inazidi, yani ninahisi kwamba hivi wao wenyewe wataanza kuondoka uwanjani.
Au kama kile kipigo kilichotokea juzi Ulaya.
Man U na Liverpool. Nikiwa kama Liver. Yaani kipigo ambacho wamechezea Man U, leo ndo watachezea Vipers kwenye uwanja hapa.
Na hasira kweli kweli.
Yaani hasira nyingi sana.
Hebu niambie kwanza, klabu ya Simba unampenda mchezaji gani sana? Kwa nini umecheka?
Sasa unanichonganisha.
Sikuchonganisha. Unajua kuna ile unawapenda wote, alafu kuna yule mmoja yule unasema huyu yupo moyoni.
Bana.
Nani?
Aishi Manula.
Aishi?
Manula.
Kwa nini Aishi Manula?
Kwa sababu ni kipa ambaye anatusaidia sana. Anajitoa sana katika michezo. Japokuwa kuna nafasi ambazo anapoteza, lakini anajitoa sana kwenye michezo ya Simba. Anajitahidi mno. Nampenda kwa sababu ndo kipa yetu bora.
Neno moja alafu nataka nikukutanishe naye leo. Mwambie neno moja Aishi Manula.
Nampenda, ni wewe mke wa pili.
Usiniambie.
Sio mbaya. Si Muislamu pia yule. Mimi mwenyewe Muislamu, anaweza akanioa mke wa pili, sio mbaya.
Aishi Manula. Bana, waambie neno moja mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamefika hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, lakini wengine ambao wapo mbali na uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Ambao wako mbali kwanza nianze nao, wanakosa furaha kubwa sana kutokuja uwanjani. Yani wanapoteza furaha moja, yani full furaha, yani ndio wanaipoteza. Ila kwa ambao tuko uwanjani tuna furaha kwa sababu tuna uhakika wa kufunga na kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wetu.
Ndio. Hajjat, kabla sijamaliza nataka nikupe mtihani. Ukipata kuna pipi hapa utaichukua. Bana, akipata kuna hii pipi hapa nitampa kama shabiki nguli wa klabu ya Simba. Ukipatia lakini huo mtihani utaondoka na hii pipi.
Inategemea sana mtihani wenyewe.
Wewe subiri kwanza, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Kweli kweli?
Kweli kweli.
Okay. Aishi Salum Manula anavaa jezi namba ngapi mgongoni?
Mbona
Ni mtu ambaye anampenda huyo.
ya Rabbi.
Anavaa jezi namba ngapi mgongoni?
Namba, mbona kama ninasahau hivi?
Unasahau eh? Ipi hapa unaikosa?
Namba
Namba
bana, namba 22 na 2.
20. Umekosea, ungeongeza 6 pale ingekuwa namba 28, ndio jezi ambayo anavaa Aishi Salum Manula. Pole sana.
Kwa hiyo pipi unipi?
Sikupi pipi.
Oh, basi niulize kwa wakati mwingine.
Nikuulize swali lingine.
Swali jingine.
Utajibu.
Nitajibu ya.
Goli la Chama dhidi ya Nkana Red Devil katika uwanja huu ilikuwa ni mwaka gani?
Kana. Nimesahau.
Umesahau? Umekosa pipi kwa mara ya pili.
Sasa sikuwa nimejipanga kwa ajili ya maswali.
Uko umejipanga.
Aha.
Nikuulize swali lingine.
Swali jingine ya la tatu.
Utatoboa?
Nitatoboa inshallah.
Utatoboa kweli?
Ya, nitatoboa. Yes.
Bana, hii mara mwisho namuuliza. Akishindwa kujibu, pipi yangu nampa kameramani wangu Michael Isaya. Nitajie jina moja tu la kocha wetu watatu ukiachana na Robertinho na Juma Ramadhani Mgunda.
Yoyote.
Kocha wetu yule watatu.
Watatu.
Jina hata moja tu, moja tu unalikumbuka.
Zaka nani sijui, Zakayo sijui. Bana, nimeshindwa.
Umeshindwa. Haya, nikupe pole.
Asante.
Haya, poa. Nikutakia wakati mwema kwenda kuangalia mchezo.
Haya, asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Hajjat, shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba akizungumza mengi kweli kweli baada ya mchezo huu kutamatika. Nikwambia kwamba hii ni Simba Fans TV. Yes, huyu alikuwa ni Hajjat, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba akitueleza mengi kweli kweli, lakini nimempa mtihani ameshindwa kuujibu. Nikwambia kwamba kabla ya kuondoka nikupe wasia, sali sana, muombe sana Mungu, kwani ibada ndiyo funguo ya mafanikio yako. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Jina langu ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil toka Tanzania. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Mpaka wakati mwingine,